Alright, popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo, ikiwa ni siku njema ambayo Bwana ameifanya, siku ya Friday. Happy Friday wherever you are. Natumai unajienjoy. Tunamalizia wiki ambapo pia ni mwezi mpya. Twamshukuru Mungu ametulinda, ametuhifadhi. Tumefika katika mwezi Mei ambapo basi Mungu ametulinda. Jana ilikuwa tarehe mosi, leo tarehe 2. Twamshukuru Bwana, maana kama si Bwana kwa upande wetu hatungalikuwa tulivyo. Na nahisi kuambia kwamba huu ni mwezi ambao Mungu ana mpango mzuri na wewe, ana makusudi mema na wewe. Kwa hivyo hamna sababu ya kata tamaa, hamna sababu ya kata tamaa. Happy new month to you wherever you are. Of course mwezi ulianza hapo jana, lakini popote pale ulipo nakutakia mwezi wa baraka, mwezi wa ushindi, mwezi wa promotion, mwezi wa kibali, mwezi wa uponyaji, mwezi wa umoja katika familia yako, katika ndoa yako, katika biashara yako inuliwe, na kazini pia Mungu asababishe kuinuliwa kwako kwa jina la Yesu Kristo. May the grace, God's grace work in your life in Jesus name. Amen. Neema ya Bwana yatosha. Naam, niruhusu tupate kuendelea kwa pamoja, na nashukuru kwa ajili ya wakati huu tunapomalizia wiki na nikawa nakumbuka tu hapo jana tulikuwa naangazia tukipata kujua kwamba kama ni Yesu ambaye basi amekuita, kama ni yeye ambaye amekuelekeza, kama ni yeye ambaye basi amekutuma katika jambo fulani, amekusudia ukapate kutenda jambo fulani, if you are sure unajua kwamba ni yeye, usikate tamaa kwa lolote. Endelea tu na utapata ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Na kwa sababu basi niruhusu tumalizie wiki hii, tumalizie pale katika mstari huu, turudi nyuma kidogo. Jana tulisoma Matthew chapter 28 verse 16 to verse 20, na leo nataka tusome verse 16 to verse 18. Na kabla pale basi nikukumbushe, iwapo ndio wajiunga nasi for the first time, usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, alafu click notification bell. Kuna alama ya kengele hapa chini, just click pale na itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo hakikisha kwamba umesubscribe, right? Na baada ya pale, iwapo ungependa tusemezane kwa pamoja, tuombe kwa pamoja, nambari ambayo unaweza kutumia nambari yangu ya simu ambayo ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu ambayo unaweza kutumia pale tuweze kuwasiliana pale, labda unahitaji la maombi, una swali ungependa kuuliza, una maoni pia. Nambari ni 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Niruhusu basi tuweze kuenenda pale kwa pamoja katika himizo letu la leo. Kitabu cha Mathayo sura 28, tunapomalizia tu pale mstari wake wa 16 hadi 18, Biblia inasema vipi? Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule alioagiza Yesu, nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Mstari wa 18, Yesu akaja kwao akasema nao kwamba nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa hivyo amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Tuombe. Baba, tunasema asante kwa wema wako, asante kwa ukuu wako. Tuomba kwamba Mfalme, kwa wakati huu najiachilia kwako tu, nitumie upendavyo, na zaidi Roho Mtakatifu shika usukani. Nena nasi e Mfalme, kwa kuwa wewe ni mwema. Nitumie tu ili basi kupitisha kila ambacho umekusudia kwa ajili ya kila mmoja wetu. Asante Yesu, maana unaweza. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen. Amen. Bwana akutende wema tunapozidi pale kwa pamoja. Na kwa leo basi katika andiko hili of course tukiendeleza tukiwa tunafanya final touches katika kifungu hiki, tumekaa kwa hii chapter I think muda wa wiki moja, na nashukuru Mungu kwamba tumalizia. You never know, Mungu ni mengi. Kwa hiyo basi tunapoenenda pale kwa pamoja, tumesoma pale tunapata kutambua kwamba katika mstari wake wa 17, na hapo ndipo natilia uzito kwamba nao walipomwona walimsujudia. Naongea kuhusu kina nani? Naongea kuhusu wanafunzi wa Yesu. Walipomwona Yesu, katika mstari wa 16 nasema kwamba na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule alioaagiza. Kwa hivyo walienda pale aliwaagiza waende. Na baada ya kwenda pale, walipofika pale, mstari wa 17, nao walipomwona walimsujudia. Walimsujudia. Unajua amepatana na Yesu, aliwaambia, akawaahidi, na wakawa na mashaka, mambo yakatokea mengi, upingamizi ukatokea mwingi, lakini finally licha ya upingamizi, basi ikaonekana wamekutana na huyo Yesu. Wakawa na furaha, wakafurahia sana. Na baada, kando na kufurahia, kile ambacho walifanya pale ni kwamba wakamsujudia Yesu.
Wakasujudu pale wakisema, ah, kabisa imetokea. Naanza kuangalia vile ambavyo umeenda mahali kwenye mkutano na nabii ametoa unabii fulani, Mungu amemwelekeza, na baada ya kutoa unabii akasema jambo fulani la kutendekea, ABCD itafanyika, na inapofanyika unaona kabisa ndio hii inatendeka. Ama tumie tu mfano wa kwako mwenyewe, umefika mahali kuna kitu Mungu amekuonyesha kwamba kitakuja kutokea, na anapokuonyesha kwamba kitakuja kutokea, alafu kinatokea, alafu kikishatokea hivyo unapata ndio hicho kimetokea. Unaangalia, unasikia kumwabudu Mungu, unasikia kumwambia Mungu asante. Kisa na maana ni kwa sababu unamshukuru Mungu kwa sababu alikuonyesha kitu na ndio hicho kinatimia. Unasikia kumwabudu Bwana, unasikia kumlilia Mungu, unasikia kumwambia Bwana hakika hapa si kwa nguvu zangu, ni kwako wewe. Ulienda pahali Mungu akakuelekeza, ukamtabiria mtu, ukamwambia kwamba Mungu ananionyesha kwamba ABCD inaenda kufanyika, unaenda kupata ushindi, unaenda kupona siku fulani, utapata ushindi fulani, kuna mtu atakutembelea siku fulani, itafanyika ABCD. Na unapotabiri vile Mungu anavyokuelekeza, alafu inatokea hivyo, na saa hizo unajua vizuri kwamba si kwa nguvu zako, hukujua chochote kuihusu, unasikia kulia, unasikia kumwabudu Mungu. Kwa hivyo naona hawa wanafunzi wakifika mahali wanasikia kumwabudu Mungu, alafu kilichofanyika pale ni kwamba wakamsujudia, kwa sababu yale yalisemekana ndio haya yanatokea sasa, yanafanyika kwa ground sasa, ametokea. Yalipotokea wakamsujudia Yesu. Lakini sehemu ya pili ya the same same verse, naongea kuhusu mstari wake wa 17, sehemu ya pili yasema kwamba lakini baadhi yao waliona shaka. Kwa Kiingereza yasema kwamba but some doubted. Waliona shaka, wakawa na mashaka, wakasema hey, uko sure kwamba hii ni ukweli? Na nikawa naangalia kwamba maishani kuna vitu ambavyo, kuna hali ambazo, kuna mambo ambayo huja wakati mwingi kutuvunja moyo, huja wakati mwingi kutufanya tuwe na mashaka ndani, kwa sababu ukiona wengine wanafika mahali, huyu ni Yesu, yale amesema yametokea, mmeona akifanya miujiza, alafu kuna watu bado wako hapo. Na kati ya wanafunzi wa Yesu, siongee kuhusu watu wengine, wanafunzi wale wa Yesu, kuna kati yao Biblia inasema kwamba wakawa na mashaka. Mbona walikuwa na mashaka? Kuna uwezekano kwamba kile waliambiwa kwamba kuna wanafunzi wa Yesu walikuja akaiba Yesu, wakafanya hivi, wameiba mwili wake, wanaanza kuona hii ni kama ilikuwa ukweli. So walikuwa wameamini yale kiasi kwamba wanapoona huyu ni Yesu, anaona huyu si Yesu kabisa, huyu ni yule Yesu kweli? Hapana, ni kama kuna mtu anafanana naye ama kuna vitu amefanya hapa kutuchanganya. Kwa hivyo wakawa na mashaka, na la ajabu wako na mashaka, wanamdoubt na wamekuwa naye muda mrefu, au ndio wametembea na yeye, wameona vile ambavyo anafanya miujiza, wameona vile ambavyo ameteswa, wameona vile ambavyo ameuawa, vile ambavyo alikuwa amesema tu, lakini bado wana mashaka. Vivyo hivyo kuna watu ambao huja maishani ni yao, yani hata ufanye nini, they will never trust you, they will never. Na naongea na mtu nahisi kuambia kwamba usifike mahali ukavunjwa moyo na watu ambao hawakuamini. Sio kila mtu atakuamini, sio kila mtu ataenda njia ya kwako, sio kila mtu atakubaliana na wewe. Wengine watafika mahali anasema, huyu anajifanyanga tu. Unatoa ushuhuda, wakati unatoa ushuhuda kuhusu yale Bwana ametenda, lakini ukimwangalia vile anakuangalia na kupima, anapima, naona huyu hasemi ukweli. Kwa hivyo ana mashaka, kuna mashaka fulani ako nayo juu yako. Wapo wanadamu watakuwepo wenye mashaka, watakuwepo. Kama walifika mahali wakawa na mashaka na Yesu, Yesu mwenyewe ambaye ni mwana wa Mungu, wana mashaka naye na wameona miujiza ambayo ametenda. Mchungaji, wewe ni nani? Watakuwa na mashaka na wewe, watakudoubt. Unaenda unaombea mtu ambaye alikuwa mgonjwa anapona, wanasema hii si nguvu za uganga hizi anatumia, hii ni nguvu za Yesu kweli? Hapana. Na saa hizo ni Yesu mpaka unashindwa nifanye nini ili niwapruvie kwamba I'm doing the right thing. Lakini hatukifanya nini, hawatakuamini. Hata ulale chini, hata ulambe matope, hata ufike mahali ufanye chochote kile, hata ufe, hawatakuamini. So nikwambie, Yesu alikufa akafufuka, bado hawako wanamwamini. Kama Yesu alikufa akafufuka hawakuamini, sembuse mimi na wewe. Nahisi kuambia mtu asubuhi ya leo kwamba usikatishwe tamaa na watu ambao wamekataa kuamini. Mchungaji, usifunge kanisa kwa sababu ya mtu ambaye ametengeneza kakikundi fulani, wanasema huyu ni mchungaji fake. Usifike mahali ndugu yangu ukafika mahali ukakata tamaa ukasema mimi wacha niachane mambo ya Mungu na kanisa. Wacha kurusha mikono. Mwamini tu Mungu. Kama Yesu walifika mahali wakawa na mashaka naye, na si watu wote tu, naongea kuhusu wanafunzi wake, hata mimi na wewe katika safari yetu ya imani, katika safari yetu ya huduma, katika safari zetu zote, Kuna watu watakuwepo ambao hatatuamini. Kuna watu watakuwepo ambao watakuwa na mashaka kwamba ni Mungu anatumia ama ni mawazo yetu tu. Kuna watu watakuwepo. Lakini kile ambacho nahisi kuambia ni kwamba usikate tamaa. Katika mwezi huu wa Mei, kuna watu watakuja na nia yao itakuwa ni kukatisha tamaa. Usikubali kukata tamaa. Usikubali uvunjike moyo kwa sababu ya mtu. Piga moyo konde, enda. Aliyekuita ni Mungu, si wanadamu. Mungu ndiye aliyekuita. Kwa hivyo mtumikie yeye. Aliyekuita ni mwaminifu, mtumikie. Kuna watu watakuja nia yao kutu kufanya uvunjike moyo, kutaka ukate tamaa, kutaka ugive up, kutaka uachane na huduma, kutaka uachane na biashara. Ushaiona mtu yeye mwenyewe anafanya biashara na anakuja anakuambia, hey, biashara siku hizi hakuna kitu, achana nayo, usifanye, usijiingize kwa biashara. Anakuambia usijiingize pale, na yeye mwenyewe ako pale. Hapo ndiye analisha familia yake kupitia, lakini anakataza wewe usijiingize ndani. Kwa nini? Kama ni mbaya si angetoka. Kwa hivyo kuna wanadamu anafika mahali anakuambia, ndoa siku hizi, ndoa hakuna kitu, ndoa hakuna, haziwezi work. Wanaume wote si waaminifu, wanawake wote si waaminifu. Anakuambia hivyo na yeye mwenyewe ako na mke, yeye mwenyewe ako na mume. Anakuvunja moyo, anakatisha tamaa, anakuambia siku hizi hali ya anga haiaminiki, mvua inanyesha, inakosa kunyesha, hakuna haja. So usifanye ukulima. Hataki ufanye ukulima, anasema usipande, usifanye ukulima, mvua siku hizi hali ya anga ni tofauti. Na yeye mwenyewe familia yake anailisha kupitia kwa ukulima. Wanadamu hatari ambao nia yao ni kutaka kuvunja moyo. Anakuambia pastor, nataka kufungua kanisa. Kanisa siku hizi hakuna. Hakuna kanisa ya ukweli siku hizi hakuna. Na yeye mwenyewe ni mhubiri. Anakataza usiimbe, uimbaji, hakuna mwimbaji wa kweli. Na yeye mwenyewe ako, yani unapata anakuvunja moyo pahali ambapo yeye yupo. Wanadamu hatari. Chungana nao sana. Nia yao ni katisha tamaa. Nia yao ni kuvunja moyo. Ndugu mmoja alikuwa ananieleza kuhusiana wakati fulani alikuwa anataka kuanzisha taxi. Kwa hivyo hakuwa anajua mambo mengi kuhusiana na biashara ya taxi. Kwa hivyo akaenda kwa ndugu mmoja kumuuliza tu, akafanya tu utafiti wa kwake, ajue je, taxi mtu akiingia ujanja ni upi, unatengeneza faida kiasi gani roughly. Anataka kuingia pale ajue ni kitu ambacho anaweza kanunua gari alafu atafute driver, will it profit him or her, ama itabidi afanye mwenyewe, ama what are the do's and don'ts. Kwenda kwa ndugu wa kwanza, akamwambia usijaribu. Usijaribu biashara saa hizi, taxi ziliisha, hazifanyi. Na saa hizo ye mwenyewe anasema hivyo na ako na taxi, ye ni taxi driver. Nikwambie kuna watu wa aina hiyo. Cha kufanya, fuata sauti ya Mungu. Vile Mungu anavyokuelekeza, fuata. Wanadamu kuna wale ambao wataweza kusaidia, wanaweza kuambia ukweli, lakini wengi wao, baadhi yao, maana kwa kikundi kama kati ya 11 wale Yesu alikuwa nao, wanafunzi 11, baadhi yao, hata Biblia haijatuambia wangapi, anasema lakini baadhi yao, hajasema mmoja, baadhi yao. If out of 11 kuna kadhaa, so imagine ni marafiki wangapi uko nao. Out of 100 wenye uko nao, kuna sa wengi, kuna good group wako pale. Kazi yao ni kuvunja moyo. Mungu akusaidie katika mwezi huu. Hutafuata tu sauti za wanadamu. Ndio utauliza ushauri, si vibaya, kutafuta elimu si vibaya, lakini utafuata zaidi kile Mungu amekuelekeza kufanya. Kunao wengi wanataka kuvunja moyo, lakini usikubali kuvunjwa moyo, bali piga moyo konde na usonge mbele, na Mungu atakuwezesha. Maandiko yanasema vipi? Naweza yote kupitia Kristo anitiaye nguvu. Wacha kutia nguvu ukafaulu kwa yote. Faulu, ndoa yako ifaulu, biashara yako ifaulu, kazi yako iendelee na kadhalika na kadhalika. Mungu akutende wema hata katika huduma. Faulu kwa jina la Yesu Kristo. Mungu awe pamoja nawe. Mimi hapa ni VMM, na iwapo ungependa kusema pamoja nami, ungependa labda tuombe kwa pamoja, my personal mobile number ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu ambayo unaweza nipata nayo, piga simu, unaweza ukapiga ni 0722 24 39 49. Na huenda labda unahitaji la maombi ama una swali, unaweza tumia nambari hiyo. Na kwa wale ambao pia wangependa kuwa baraka kwa huduma hii ama kutoa sadaka zao, maana ibada haijakamilika pasipo toleo, ni vema tuweze kutoa pale na itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo nambari unaweza tumia ni 0722 24 39 49, yani 0722 24 39 49. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM kipenda Victor Mado Mandala, na usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako hapa chini, na Mungu akutende wema katika yote, katika mwezi huu na katika maisha haya tunayoishi. Jua kwamba kunao wengi ambao nia yao ni kuvunja moyo, Na usikubali kuvunjwa moyo na yeyote. Mtazamie Kristo akuongoze, piga moyo konde na usonge mbele. Mwishowe utafaulu, maana aliye ndani mwako ni mkuu kuliko atawalaye ulimwengu huu. Shalom, subscribe and God bless you. Bye bye.